Bana, mchezo unaendelea sasa hivi ni Yanga na Taifa Jang'ombe. Matokeo mabao mangapi? Mawili. Au ambao
Mawili. Makambo akafunga pamoja na DENNIS NKANE. Mechi yake ya kwanza
Dennis Nkane. Okay, Kiemba, labda kwa namna ulivyoitazama mechi. Mchezaji ambaye anacheza kwa mara yake ya kwanza kwa Yanga ni Nkane.
ya Nkane.
Movement zake ulivyomwona, touch yake ya kwanza, namna alivyocheza, una hizi timu sisi tunajua zina pressure mashabiki. Wewe una walau psychologically unamuonaje Nkane?
Naona atakuwa na mwanzo, amekuwa na mwanzo mzuri kwa maana kwamba mpaka kufikia level mechi yako ya kwanza unafunga, inakuongezea kujiamini na kupunguza ile hofu na pressure, na pia kuwapa watu kuanza kuamini kwamba kama tutakupa muda kuna kitu cha zaidi utachangia kwenye timu zaidi ya hichi ambacho umekifanya. Kuna wakati nilikuwa namtania Mpriva namwambia Nkane anakuwa mwenyeji kuliko Ambundo, kwa hiyo kwa sababu ya namna ambavyo yeye amepata nafasi na nadhani amekuja yuko kwenye top form yake na bado ameendelea pale pale ambapo aliishia akiwa biashara. Haumuoni kama ana ugeni kwenye mchezo wa leo.
Hofu ya kwanza unapokuja kwenye hizi timu zenye pressure na mashabiki wengi inaanzia mazoezini, kwenye mazoezi au inaanzia kwenye mechi?
Kwanza namna ambavyo utafika mazoezini na namna utakavyoanza. Yaani unaweza kuanza mazoezi kwa mfano siku ya kwanza mazoezi umepewa labda nafasi baada ya mazoezi madogo madogo ya kutengeneza kile ambacho mmekusudia kwa siku, umepewa nafasi sasa tunacheza tuangalie, tufanye evaluation ya kile ambacho tumekifanya siku nzima. Labda leo tulikuwa tunafanya namna gani tutafanya pressing. Alafu tunafika conclusion lazima tucheze kidogo tuone sasa hiyo pressing inafanyikaje. Sasa labda ndio umepewa nafasi ya kucheza. Ukianza kucheza unakosea. Unajua wakati wa mwisho wa mazoezi mwalimu huwa asimamishi mazoezi kwa ajili ya wewe ufanye hivi, huwa anakaa tu anaangalia. Kwa sasa wewe mwenyewe ukikosea unajua hapa nimekosea, kwa sababu mwalimu hapa alisema kinatakiwa kufanywa hivi.
Hapa nimekosea.
Au mwenzio kule dogo hapo ufanye hivyo unafanya hivi, unajua ehe. Lakini kuna ile unafanya sikia dogo safi sana safi sana kidogo dogo safi sana, yani ile wewe mwenyewe unaona ehe, kumbe hata mabraza wote wananikubali na nini. Kwa hiyo unaotokea pale ukiwa na nguvu mpaka unakwenda kwenye mechi.
Ninachokifanya.
Mechi sasa ni kama namna ambavyo washabiki watakupokea kwenye mchezo wenyewe.
Hayo ni mapokeo mengine.
Hayo ni mengine, hayo ni mapokeo ya kwenye timu kwanza.
Kama timu wale wachezaji wenzako na wenzako pale technical bench imekupokeaje, hayo ni mapokeo yanaweza yakawa mazuri kabisa na mafanikio.
Wenzako Yeah.
Sasa yanakuja uwanjani.
Unakuja kwenye uwanja sasa.
Yale mapokeo ya nani sasa? Ya mashabiki.
Mashabiki nao wana pressure zao ambazo wanaweza wakamtengenezea mchezaji. Kwa maana kwamba inafika wakati ukipasiwa mpira unaanza kusikia kelele. Yaani kelele kwamba za maelekezo hawakuamini. Wewe achia mpira wewe dogo, acha kufanya hivi. Mwisho wa siku yani kwa hiyo unaona kabisa jamaa yani mimi nikigusa mpira mbona akipasiwa njenge hawatangazi?
Piga mbele. Wao walikuwa kama watangazaji.
Kwa hiyo unaona kabisa hapa wao watu hawaniamini. Kwa hiyo kama haupati wale masini ambao wanaweza kukulea wewe, kwa maana kwambia dogo hii ya kawaida na hujacheza vibaya, lakini inawezekana tu mashabiki bado hawajaona kile kitu ambacho umekifanya mazoezini, sisi tumekiona. Kwa hiyo next time ukipata nafasi jaribu kuonesha kile cha mazoezini. Kama unakuta masini ya kila mtu hana habari na wewe, inawezekana ukaanza sasa kuogopa kucheza mechi. Yani ukiona mechi inakaribia, sasa wale jamaa leo tena ndo naenda kukutana nao. Kwa hiyo inawezekana siku mbili kabla mchezo ukatafuta pale excuse ya malaria, kwa sababu malaria au haina nani. Ni kusema tu jamani sijisikii vizuri.
Naoma.
Naoma unaenda unapimwa.
Basi unakabidhiwa kwa dokta hapo, wewe unatolewa kwenye mpango wa mechi.
Au umepigwa kibuyu, umekaa pale moja kwa moja umefunga barafu. Kesho mazoezi ya mwisho haumo, basi kwenye mechi haumo.
Okay, unajua nitaka utupe experience kidogo kwa sababu ya siku moja nishazungumza na Aaron Nyanda. Yeye alitoa experience yake wakati anajiunga na Yanga kwa mara ya kwanza. Wakati Yanga anafanya mazoezi pale Kaunda. Na mazoezi ya Yanga Kaunda ilikuwa watu wanaingia kwa kiingilio. Kwa hiyo yani mazoezini wewe umesema mnakuta tu wachezaji na kocha technical bench. Sasa ilikuwa mazoezi wakati huo na mashabiki wapo.
Yeah. Ya hiyo mpaka si tulikuta hapa.
Nyinyi mlikuta ile mashabiki wanahudhuria.
Mazoezi Kaunda.
Kaunda pale. Na mkimaliza geti pale posho.
Sasa posho.
Mashabiki wanatoa.
Sasa
Yani si geti watu wameingia, kwa hiyo nauli ile mnapewa.
gate collection getini watu wanalipa kiingilio kuangalia mazoezi.
Kwa hiyo nauli inakuwa nono kidogo.
Sasa yeye katoka sikio zake huko ndo anakwenda mazoezini pale na begi na kibegi chake, kaenda pale Kaunda pale. Kakuta unajua kaingia kidogo Yanga fulani ya moto. Kafika pale kakuta watu ndo wanavaa vaa mafaza kule nini. Asijichanganye kwa mashabiki nini. Kajichanganya kwa mashabiki katulia tu. Hapo watu sasa TV si hakuna, wao hamjui.
Kajificha.
Wanajua tu mshabiki naye kaja kuangalia mazoezi. Yaani kafika niende pale niende hapana. Akatulia tu kwa mashabiki.
Mpaka mazoezi yaisha.
Mazoezi yameisha sikio nyatu nyatu akusogea kule kwa sababu akimuona wale viongozi watamjua. Kwa kabaki huku mazoezi yameisha kaondoka kaenda kujitafakari tena.
Hapa nakujaje?
Naenda. Lakini alikuja kufanya mazoezi na viatu vyake. Siku ya pili yake ndo akama sina namna. Wewe bwana vipi mbona hujatokea mazoezini? Unabidi unatoa sababu. Kumbe ulienda mpaka pale. Lakini ukaahirisha kufanya mazoezi. Siku ya pili yake ikabidi aende akashiriki mazoezi.
Mambo yakawa sawa.
Mambo ikabidi akawa sawa. Kwa hiyo wakati mwingine ile
Sasa hivi wanafanya mazoezi wanajificha huko, labda mkoa Viki huko.
hamna hata shabiki mmoja
Hamna shabiki. Kwa hiyo kwanza wanaanza kukubali wale watu wa ndani.
wanakutengeneza bana leo mdogo umepiga vizuri leo safi sana
Safi sana bana. Ukiendelea hivi mdogo wangu, yani anaanza kukuambia kabisa, yani namba ya njenge ya kwako hii.
Lakini anamkema jenge mwenyewe asikii.
Asikii.
Wewe sema hapo hapo.
Lakini Kiemba, mara nyingi nadhani pressure ya mchezaji mpya kwa mshambuliaji ndio inakuwa kubwa zaidi, kwa sababu lazima uanze vizuri, aidha kwa kufunga au kwa kuassist. Tofauti na watu kama mabeki, eneo lao kama timu iko imara sana kwenye eneo la kiungo kidogo inaweza ikakusaidia hasa Simba na Yanga, lakini unapokwenda mshambuliaji, cha kwanza ili uondoe, wanasema kuondoa gundu ni kufunga, na hakuna kazi ngumu kwenye football kama kufunga. Kwa hiyo kwa bwana mdogo kama Dennis kwa mfano, nimeona mechi yake leo amefunga, maanake kuna kakitu amejiongezea, yani kwamba kale kauoga ambako alikuwa nako na ile imani ya mashabiki inaanza kuongezeka. Kwa hiyo ukianza kama mshambuliaji, kwa ninavyohisi au ninavyoona mara nyingi,
Yani tiba
Pressure haina nafasi. Yaani defender ukikimbizwa moja tu. Sasa alikuja hapa Simba, kuna wakati alikuja Lino Musombo.
umekimbizwa umeburuzwa. Lino Musom
Yaani mechi moja tu watu wa hapana, hapana.
aliburuzwa pale, unaburuzwa mtu anafinya kwa kisigino na kwa alafu inatupwa kule. Alafu mwenyewe unakuwa uelewi hivi hapa mimi nitatazama golini kwangu au goli la adui.
Kiwango cha pressure wala haijalishi nafasi.
Haijalishi nafasi.
Nataka kuniambia beki pressure yake na mshambuliaji ni sawa?
Yaani
Tena
Sasa kwa mfano kama unacheza sehemu ya beki, wewe ni beki, halafu ikatokea linafungwa goli moja kwa moja, sababu inaonekana ni wewe.
wanachozidiana beki.
Wewe unafikiri unakuwa kwenye hali gani? Watu mmeruka juu wawili, nani mshambuliaji kaenda kapiga kichwa kaupata, wewe umeishia kwenye bega lake, imekaa hiyo.
Alafu ndo mgeni.
Watu wanaanza
Au umeenda pale umepigwa 1 2 tata, watu wameondoka.
Wewe unakuwa unakimbia tu.
umeteleza chini na miundombinu yetu chini.
Yaani pressure hamna nani.
Watu wanaondoka. Tena
Lakini hapana,
Haina.
afadhali
mshambuliaji hapana. Mimi binafsi naamini mshambuliaji ana pressure kubwa sana.
unajua pressure pressure.
Kufunga, kwa sababu beki makosa yako always in football. Lakini
Sasa ndio mpaka mshambuliaji.
Na
kufunga, usipofunga sheikh.
Haya.
Siku ya kwanza watu utasikia bwana, lakini hakupata nafasi.
watu wanaangalia umechezaje.
Umechezaje?
Hivi unalijua gudu la kutokufunga nanili Njenge?
Hukupata nafasi.
Wakati
Gudu la kutokufunga likiamua kukuganda hata kama ulikuwa na ubora gani. Sasa
sasa hilo unasema gundu kumbe.
si ndio kulitoa?
Sio pressure sasa.
Sio pressure. Yaani hiyo ni kwamba upepo mbaya wewe umekuandama.
Bado mshambuliaji ana pressure, lakini pia ana gundu ambalo linaweza likawa la msakama.
Yaani hiyo ni wakati mbaya unakuandama kwenye mchezo.
Sasa wakati mbaya hata ukiwa beki, ukiwa goalkeeper.
Hata midfield unaweza kushindwa kupasia. Kila pasi unapasia watu wamekamata. Ukienda kukaba umepitwa.
Umepita. Ukipewa mpira wewe ukitupia umeinasa watu wanarudi.
Ukijaribu kupiga chenga umeukanyaga umeanguka.
Kila nafasi ina aina yake ya pressure. Na kila nafasi ina aina yake ya tukio la kukutulizia, kukupunguzia pressure. Mshambuliaji scoring, ukifunga inaweza ikakupunguzia pressure.
Yeah.